Kuhusiana na kufungwa kwa kanisa la Gwajima. Makanisa yote ambayo kiongozi wake mkuu ni Gwajima, haijalishi hapo wapi, sikia maoni yake.
Litafunguliwa tu, ndio maoni yangu. Litafunguliwa na kazi zitaendelea vizuri kama zilivyokuwa zinaendelea zamani. Hili ni taifa lenye upendo sana na ni taifa linalomheshimu sana Mwenyezi Mungu na ni taifa ambalo nafikiri Tanzania ndo taifa linaloongoza kwa kuwaheshimu viongozi wa dini. Sidhani kama kuna taifa linaongoza kwa Afrika hii kuheshimu viongozi wa dini kama taifa la Tanzania. Naelewa vizuri. Mimi napita kaka, watu mimi nikisimamishwa huko wakishuka, nikishusha kioo tu, IPM, mchungaji, nenda. Unaelewa vizuri? Yaani wanatuheshimu vibaya sana. Kwa hiyo mimi sidhani kama swala hili eti litakuwa limeendo hivyo, hapana. Naamini tu kanisa zitafunguliwa na shughuli zitaendelea kama kawaida. Ni vitu tu vinatokea wakati fulani katika dunia ambavyo kuna vingine havikwepeki, lazima vitokee.
Okay.
Yes.
Unapokuwa unakuwa unafungua taasisi huwa kunakuwa kuna miongozo maalum ya kwamba uongee hiki, hiki usiongee ndani ya madhabahu.
Ipo miongozo kwenye katiba yako ile, kuna vitu unajicommit mle. Hutakiwi kuwa kinyume na nchi. Yani kabisa kwenye katiba, hata mimi kanisa langu limesajiliwa. Kwa mujibu wa sheria, Wizara ya Mambo ya Ndani, Embassy of God for All Nations. Kwa katiba yangu ina mambo mle ambayo nimeyaandika mimi mwenyewe, sijaandikiwa na mtu, mimi mwenyewe. Shirika wanaita chama kule, unajua serikali haiti kanisa, inaita chama. Chama hiki kitavunjika endapo namba moja, sijui bodi ya dhamini itafanya hivi na hivi na hivi, mali za shirika zita hivi, watu watagombana, watataka kupelekeana kuuana. Shirika litavunjika endapo litaanza kuingilia mambo ya serikali na kutaka kufanya hivi na hivi na kuleta uasi katika nchi, shirika litavunjika. Kwa hiyo kuna nini? Kuna vitu katika katiba ambavyo unajicommit wewe unapofanyaje, unapopeleka maombi yako Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo serikali inaangalia yale maono yako kwenye nini? Kwenye katiba yako uliyoyaandika.
Kwa hiyo wachungaji na watumishi wa Mungu, nyinyi ni watu wa mfumo ambao hamwezi kukaa kinyume nao.
Hapana, tuna kukaa kinyume nao kwa maana ya kuipinga nchi, hapana, hutakiwi kupinga nchi.
Okay.
Ila unatakiwa kuongea mambo ambayo hayako sawa ndani ya nchi. Kwa mfano, jambo ambalo unaliona liko sawa unazungumza. Na wako viongozi wengi wa dini wamezungumza na hawajafanya chochote, wapo tu. Huoni kila siku waraka unatoka wa maaskofu, waraka umetoka wa nabii, waraka umetoka wa mtume, wamefanywa nini? Si wako hai mpaka leo. Kwa hiyo unaruhusiwa kutoa maoni yako kwa mujibu wa sheria. Haina maana kwamba ukipeleka katiba yako pale basi ndio utakuwa unafanywa kuwa bubu. Hapana, unaruhusiwa kuongea yale unayotakiwa kumshauri kiongozi wa nchi, unamshauri. Lakini kuna lugha ya kuzungumza na kiongozi wa nchi, hilo usilisahau.
Sawa.
So matusi sasa.
Kuna taasisi ambazo zinakuwa zina nguvu, taasisi za kidini ambazo zinakuwa na umoja mkubwa na zina nguvu sana. Mfano tukizungumzia Roman Catholic ni taasisi ambayo ina nguvu sana. Tukizungumzia Waislamu ni watu ambao wana umoja ambao una nguvu. Ikitokea mashehe wamekosoa kwa umoja wao, ikitokea taasisi ya Roman Catholic imekosoa kwa umoja wao, hawafanyii kama wanavyofanyiwa kina Gwajima. Lakini kama IPM hapa ukikosoa moja kwa moja watafunga makanisa yako yote, hata kama yako 100 watafunga. Ndio maana nyinyi ambao wachungaji mnajitegemea kwa taasisi mnaogopa kukosoa, ukiwemo wewe IPM.
Nani amekwambia kwamba mimi naogopa?
Ndio iko hivyo.
Basi mimi siogopi. Siogopi kukosoa, lakini pia sidhani kama serikali inaweza ikaionea taasisi kwa sababu ya udogo wake, kwa sababu Askofu Gwajima hajaanza kuongea leo. Askofu Gwajima ameongea miula yote. Anaelewa vizuri, amewaripua watu sana. Sidhani kama ingekuwa ni serikali yenye kuonea basi ingeanza naye muda mrefu, si ndio? Lakini amekuwa akizungumza, wanasikiza hoja zake, nyingine zinafanyiwa kazi, si ndio? Kwa hiyo kusema kwamba mashirika ambayo hayajakuwa yanaonewa, mimi siamini katika hilo, kwa sababu mimi yako nimezungumza mengi sana katika hili taifa. Labda tu wewe labda ufuatilie. Makali kaka, mengi sana. Unaelewa, mengine yanamface rais kabisa. Lakini unayafikishaje? Unayafikisha kutaka kushindana au unayafikisha kwa lengo la kutaka kujenga? Hilo ndio jambo la msingi sana.
Sawa, huwa mnayatazama, yani unazitazama taasisi zingine kama competitor au nyinyi mnatazamana kama ni washindani? Kwa mfano watu wa biashara wao wanaangalia mfanyabiashara mwenzako anaweza kawa mshirika lakini ni bado ni competitor wako. Na nyinyi taasisi za dini huwa mnatazamana kwa jicho hilo?
Taasisi za dini zina mifumo tofauti. Mfumo wa Roman Catholic hauwezi kufanana na Lutheran, hauwezi kufanana na Anglikana, hauwezi kufanana na Wasabato. Mifumo iko tofauti. Mfumo wa Askofu Kakobe hauwezi kufanana na Mwingira.
Kwa hiyo mifumo tu inakuwa tofauti, lakini sisi wote tunamwangalia Kristo kwamba ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha ya wanadamu wote.
Sawa, watu wanatamani, Watanzania wengi wanatamani kujua watumishi wa Mungu, wachungaji kama nyinyi, mnasimamia haki ama mnasimamia amani?
Tunasimamia haki.
Haki. Sawa. Nini maoni yako kuhusiana na no reform no election inayotumika na Chadema?
Sasa no reform no election ni campaign ambayo imekuja ya chama cha upinzani, si ndio? Kwa hiyo sisi tunaiangalia kama campaign. Hatuiangalii kwa ubaya, hatuichukii kwa sababu hayo ni maoni ya watu. Huwezi kuchukia maoni ya watu. Na huu ni wakati wa uchaguzi. Unaelewa vizuri? Kwa wakati wa uchaguzi kila mmoja anakuja na sera zake. Huyu atakuja na sera hii, huyu atakuja na sera hii. Sisi kama viongozi wa dini tunachokiomba kwa Mungu ni amani, kuhakikisha kwamba taifa liwe sawa, vurugu isiingie. Hatuwezi kufanya yote haya kama kutakuwa na vurugu katika hili taifa. Hilo ndio kubwa zaidi. Yes.
Sawa, ulisikitishwa na kuona wale waumini wa Gwajima wanakosa sehemu ya kufanyia ibada zao? Ni kwa sababu nilikuuliza swali la mwanzo, je, mnatazamana kama competitor au uliona inaweza kawa fursa ya kuwavuta kwamba msiende huko mje huko kama mmekosa sehemu ya kwenda kuabudu?
Askofu Gwajima nikimchukua sasa hivi nikamleta hapa kanisani, watajaa watu ndani nje mpaka barabarani kule, alafu akiondoka wataondoka na watu. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kutafuta chakula changu, lakini huwezi ukafurahia jambo lese kanisa limefungiwa, waumini wanahangaika ukafurahia. Of course huwezi kufurahia, lakini unalolifanya ni kuliombea kanisa kwa Mungu. Matatizo yalipotokea wakati wa kanisa, haupigi kelele, haulaumu, unapiga magoti, unamwomba Mungu ili watu waweze kurejea katika hali zao za kawaida. Na hilo ndio kubwa zaidi.
Kwamba huoni kama ni chazi ya kuwavuta wale ambao walikuwa na maabudu Mwenyezi Mungu kupitia madhabahu ile waje kuabudu huko?
Huwezi kumvuta simba kwa ndoano. Lazima utafute kitu cha kumvuta simba. Kwa hiyo kila mmoja ana mvuto wake. Kwa hiyo wale ni watu ambao wanamwamini Askofu Gwajima, na uwezi kufurahia matatizo ya mtu eti kwamba limefungiwa kanisa sasa ndio wachukue waumini wake. Haiko hivyo. Unaweza ukaanzisha kanisa Kariakoo ukawa na waumini watano. Alafu aliyeko Bagamoyo akawa na watu 10,000. Inawezekana. Ndio maana tuliacha chai Dar es Salaam tukaenda kunywa kikombe cha babu. Wasipelekee matusi, kuumizana na kadhalika. Wafanye washindane kwa hoja, washindane kwa yale waliotuahidi kama wananchi, kuhakikisha kwamba tunaporudi katika kupiga kura, basi tuende kupiga kura kwa yule ambaye amefanya yale ambayo alituahidi na ameyatekeleza.
IPM, miaka 4 ya Rais Samia madarakani, kama kiongozi wa dini ambaye una wafuasi kila siku wanakuja, unaionaje miaka 4 ya rais madarakani? Lakini pia viongozi wenzako wa dini wanaosema mwanamke hafai kuwa kiongozi, na maandiko yanasemaje?
Sasa mimi siwezi kubishana na kila mtu au kuingia ndani ya akili ya mtu na kustopisha anayoweza kuyazungumza juu ya kupinga mwanamke asiwe rais. Mwenyezi Mungu ndo anaamua. Mwanadamu hawezi kuamua kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameamua. Kwenye Qur'ani kuna sehemu moja inasema wala yakhafu kubaha, wala yeye hana majuto katika maamuzi yake. Yaani Mwenyezi Mungu akifanya jambo hajutii, yani hana maamuzi katika sasa Mheshimiwa Rais alikuwa makamu wa rais. Aliyemchagua awe makamu wa rais hakuwa chizi. Chama chake kikateua na kikakubali na kukuridhia kwamba huyu awe makamu wa rais, hawakuwa wenda wazimu. Waasisi wa nchi hii wote hawakuwa wenda wazimu. Chama chake hakikuwa na kiliridhia kwamba huyu awe makamu wa rais, na tunajua mtu akiwa makamu wa rais ni rais mtarajiwa, si ndio? Akiondoka rais, majukumu ya rais yanakuwa nani? Yanakuwa makamu wa rais. Sasa limetokea la kutokea ambalo hatukulitamani wa Tanzania. Kifo kipo, ametangulia hayati John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu akashika mamlaka ya kuongoza kiti cha urais, amefanya aliyoweza kuyafanya, mema aliyoyafanya ameyafanya. Kwa hiyo hatuwezi tukasema oh, huyu ni mwanamke hafai na kadhalika. Tupo katika nchi ambayo ina uhuru wa kuzungumza. Tupo kwenye nchi ambayo of course ukizungumza mazuri ya mtu unaonekana chawa. Ndio hivi iliyopo. Unatamani ukae katika upande wa kutukana watu ndio uonekane mstaarabu. Kwa hiyo mimi nampongeza kwanza, amekuwa naipongeza nchi ya Tanzania, napongeza raia wa Tanzania kwa kuwa na utulivu, kwa sababu kama kuna wakati ambao tungesema nchi ingia kwenye vurugu ni wakati ule ambapo Mheshimiwa Rais amefariki, alafu kuna vuguvugu chini lakini bado viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama walisimama Kama viongozi waasisi walisimama wa taifa hili na wakasema katiba inaruhusu aendelee, na ameendelea, na mimi nampongeza, naamini atamaliza salama. Ndilo ombi langu kwake Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
La mwisho labda comment zile za no reform no reaction, no election, kwako ukutana nazo wewe huwa una nini cha kuzungumzia na huwa unaweza kuzijibu pia?
Ndio. Siwezi kuzijibu wala siwezi kuzifuta wala siwezi kuzichukia. Unapokuwa kiongozi unaongoza watu watatu. Mtu wa kwanza ni yule anayekuelewa, mtu wa pili ni yule ambaye hakuelewi, na mtu wa tatu hajui kinachoendelea.
Okay.
Umeelewa ndugu mwandishi habari? Watu wangapi hao? Unaongoza watu watatu ukiwa kiongozi. Mtu wa kwanza ni yule anayekuelewa, mtu wa pili hakuelewi, na mtu wa tatu hajui kinachoendelea. Yaani ukimwambia vipi kuhusu bunge, bunge ndo nini? Haelewi. Unaelewa bana mahakama ndo nini? Yaani chochote haelewi. Sasa huwezi kuwa kiongozi ukapendwa na watu wote. Unapokuwa kiongozi wako watakaokubali, wako wengine ambao hawatakukubali. Kwa hiyo ukikutana na comment kama hizo, no reform no election, hayo ni maoni ya watu ambao wameamua kufanya hivyo. Sasa utataka kuwaua, utataka kuwaumiza, ni mawazo yao. Kwa hiyo unawaacha wafanye akodi na wakati huu wa uchaguzi, alafu naamini hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Kikubwa amani itawale katika taifa letu, na naamini uchaguzi utakwenda vizuri na Mungu atasaidia.
Mimi naomba nimalize kabisa. Ukisema wanaopiga mwingi siasa kwenye dini fresh. Ukizungumza vitu vyenye ukakasi na kuwagusa, wanasema siasa haruhusiwi kwenye dini. Tusimame na lipi waumini wenu?
Kama lipi?
Ukisema wanaopiga mwingi siasa na dini vinaendana. Ukizungumza mambo magumu yenye ukakasi dhidi yao, wanasema siasa na dini haviingiliani. Sisi kama waumini wenu ambao mnatuongoza nyinyi, tusimame na lipi?
Kama lipi ambalo maybe wamelizungumza lenye ukakasi?
No reform, no election.
Sasa hiyo ni slogan ya chama cha upinzani.
Okay, yenye ukakasi kama yale aliyozungumza mtumishi wa dini mwenzako Askofu Gwajima.
Au kama alozungumza labda tuseme Askofu Gwajima akampelekea mpaka kufungiwa taasisi yake.
Mimi siwezi kulizungumza moja kwa moja la swala la Askofu Gwajima kwamba amefungiwa kanisa kwa sababu ya kufanya ile press. Siamini hivyo. Ndio maana nikasema mwandishi nani mwanasheria wa kanisa yupo na ametoa ufafanuzi, nafikiri jana amezungumza. Sidhani kama hiyo ni sababu, kwa sababu Bishop Gwajima hajaanza kuzungumza jana tu, amezungumza miaka mingi. Nafikiri nyakati zote askofu anafanyaje, anazungumza yale ambayo anaona anafaa kuyazungumza katika jamii. Kwa hiyo sidhani kama serikali hiyo ndio sababu iliyopelekea mpaka yeye kuweza kufungiwa kanisa, sababu serikali mkono mrefu inaona kila kitu, hakuna ambacho haioni. Kwa hiyo sidhani kama hiyo ni sababu, na kwa sababu wanasheria wake wapo wamezungumza kiupana zaidi, basi kama ingekuwa ni hivyo kaka, basi makanisa yote tungeshafungiwa muda mrefu, kwa sababu sio yeye peke yake anazungumza, wako watu wengi wanazungumza, wanatoa maoni yao. Huwezi kuwafumba watu mdomo wanapotaka kutoa maoni yao. Kwa hiyo wakitoa maoni yao basi wafungiwe. Nafikiri makanisa mengi yangekuwa yameshafungiwa. Ziko sababu nyingine ambazo labda zilipelekea kanisa kuweza kufanyaje, kuweza kufungiwa. Yes.
La mwisho kabisa, ujumbe wako kwa Mheshimiwa Rais, anaweza akafuatilia na akaona hapa, wewe kama kiongozi wa dini, ujumbe wako kwake na kuelekea uchaguzi ni nini?
Ujumbe wangu kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya Tanzania ni kumwambia tu, kwa sababu yeye ni Muislamu, ni kumwambia neno hili moja, inna Allah ma'as-sabirina. Neno hili inna Allaha ma'as-sabirina lina maana ya kwamba kila mwenye subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Najua kuna situation anaweza akawa anapitia ngumu na kadhalika ku face wakati huu wa uchaguzi. Inna Allaha ma'as-sabirina ni kubwa sana ukiichambua kwenye kila jambo. Basi kama atasikia sauti hii akumbuke hili neno inna Allaha ma'as-sabirin, avute subira. Naamini Mwenyezi Mungu atamvusha katika wakati huu, na tunamwombea Mwenyezi Mungu amsaidie aweze kupita salama katika wakati huu, ili nchi yetu iweze kuwa na amani, tuendelee kustawi katika yote.
Asante.
Mchungaji, ukimalizana.